Kutoka Ihumwa mkoani Dodoma na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kwa mara nyingine tena tunakutana mtazamaji, na leo hii tukiwa hapa Dodoma tunauangazia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini kabla ya hapo nikufahamishe tu ya kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari hapa jijini Dodoma, lakini pia Watanzania kwa ujumla kupitia ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo hapa jijini Dodoma, na kuzungumza masuala tofauti tofauti yanayohusu shirika la Reli Tanzania, utekelezaji wa miradi na huduma na mambo kadha wa kadha. Kwanza kabla ya kusogea kwenye mradi, ni kusogezee kile ambacho kilikuwa kikiendelea hapo katika ofisi za idara ya habari maelezo.
Kuna baadhi wakati tunafanya hizi operation trial run tutawafundishia wengine hapa. Lakini kwenye hizi nini treni ambao tunanunua mle ndani kwenye mkataba kuna mafunzo. Kwa hiyo kuna wengine wataenda South Korea, kuna wengine wataenda Ujerumani kwenda kujifunza huko madriver wetu. Kwa hiyo tutawafundisha hapa ndani. Na by the way, nafikiri siku ya Ikulu tulisaini mikataba miwili, si mlisikia? Tulisaini kwanza wa ujenzi na tukasaini mkataba mwingine wa shirika ambao linafanya kazi kama za kwetu. Maana yake ni kwamba tutakuwa na maengineer wetu, ma technician behind, kutakuwa na kama mentoring, yani mtu ambaye anajua reli anafanya hiyo kazi, sio consultants. Yaani ametoka kule kwenye operation na yeye tunaye hapa. Kwa hiyo itatusaidia sana ku pass hiyo technology. Na tutakuwa nao kwa miaka mitatu. Kitu ambacho kitatuhakikishia kwamba vijana wetu watakuwa wameshakomaa wakati huo.
Na mtazamaji, haya yanajiri wakati ambapo katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ujenzi ukiwa umefikia takriban asilimia 97 mpaka hivi sasa, mambo mengi yakiwa yamekamilika, na kama ambavyo umeshuhudia hivi karibuni kumekwisha anza majaribio ya kichwa kinachotumia umeme, kichwa cha treni cha mkandarasi, historia ikiandikwa hapa Tanzania. Hiyo ni kwa kipande cha kwanza, lakini bila shaka utakuwa unatamani sana kufahamu kwa vipande vingine ambavyo vinatekelezwa mpaka sasa vya ujenzi wa reli ya kisasa mambo yakoje. Haya yote tunayapata mara baada ya kusimama hapa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC mara baada ya kutoka habari maelezo, wakiambatana na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ndugu Gerson Msigwa ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, na kutembelea jengo la makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC ambalo liko kando ya stesheni ya SGR ya hapa Dodoma, stesheni ya abiria. Lakini pia vile vile walipata nafasi ya kutembelea hapa tulipo karakana ya treni za kisasa hapa Ihumwa mkoani Dodoma, marshalling yard ya hapa Ihumwa. Mkurugenzi mkuu anazungumza pamoja na kipande hicho cha kwanza, lakini pia maendeleo ya ujenzi kwa vipande vyote vya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Lakini tuna kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro ambao kiko asilimia 90 kwa paka Juni, asilimia 97.03. Na tunaendelea vizuri na sehemu kubwa ya ujenzi umebakia kwa kuingia bandarini ambao na wenyewe unaendelea ujenzi huo. Na kwa kipande hiki cha pili tuko asilimia 87.038. Kwa hiyo na yenyewe tunaendelea vizuri, na kama mnavyoona hapa, hii ni maeneo ya marshalling ambayo tuko zaidi ya asilimia 90. Reli unajua kama unavyoona umeshatandika, kuna bado mambo ya catenary. Na kutoka Makutupora kwenda Tabora, mkandarasi tayari yuko site tunapozungumza na yuko zaidi ya asilimia, anaelekea asilimia 2 sasa hivi. Kwa hiyo na kwenyewe tunaendelea vizuri sana. Kwa maana ya loti ya 4 na kutoka Tabora Isaka yenyewe tulisha saini na mkandarasi tayari ameshaanza mambo ya geotechnical investigation. Na kwenyewe tunaendelea vizuri. Kwa maana ya kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia 8.38 na yenyewe tunaendelea vizuri. Kwa hiyo mpaka Juni. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana msemaji mkuu wa serikali kuja kuungana na sisi. Najua tulikuwa na press kabla ya kuja hapa, tulikuwa tunazungumza na waandishi wa habari, lakini vile vile na tukaona ni vizuri vile vile tukapitia huko kwenye site na yeye akajionea kinachoendelea ili kuweza kuwa na ulinganifu kwa kile alichokisikia tukizungumza na waandishi wa habari na uhalisia wenyewe.
Na mtazamaji, mkurugenzi mkuu mara baada ya kutupitisha juu ya maendeleo ya ujenzi kwa vipande vyote viwili, lakini likaja swala moja ni kwamba unafahamu ya kwamba majaribio yamekwisha anza ya Katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, wakati katika vipande vingine tukiwa tunaendelea vizuri. Sasa tukataka kufahamu majaribio yamefikia wapi mpaka sasa, lakini sehemu ya pili ni lini hasa Watanzania watashuhudia treni ya uhandisi ikitokea Dar es Salaam na kufika hapa Dodoma, kwa maana ya kipande cha kwanza na cha pili, mara baada ya kufanyika zoezi kama hilo kuanzia Dar es Salaam mpaka Kilosa.
Mwezi unaofuatia, katikati ya mwezi unaofuatia Septemba, tutakuwa tumeshaunganisha reli ya kutoka Dar es Salaam. Tunaweza kutoka Dar es Salaam na treni mpaka hapa Dodoma, na tutafanya hivyo. Tutakapo nini kuunganisha. Kwa mwezi ujao tunazungumzia siku chache zinazokuja tutakuwa tumeshaunganisha kote hapa. Na tutafanya safari ya kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma. Kwa maana ujenzi sisi tunaendelea. Unajua wanaozungumza wazungumza, lakini sisi huku ujenzi unaendelea kama kawaida.
Mara baada ya kuyasikia hayo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, TRC Reli TV ikataka kufahamu serikali inazungumza nini kuhusiana na mpaka sasa tulipofikia katika ujenzi wa reli ya kisasa. Msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa, mara baada ya kujionea haya ambayo yamefanyika kwa hapa Dodoma, lakini pia kusikia mengi kupitia wasilisho lile la mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa pale katika ukumbi wa habari Maelezo hapa jijini Dodoma, anaeleza namna ambavyo ameridhishwa na kile ambacho amekiona, lakini pia amekisikia kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu mkubwa wa kimkakati, mradi wa kihistoria.
Nimepata nafasi ya kutembelea kituo cha abiria cha Dodoma, lakini pia na kwenye maeneo haya ambako reli tayari imeshatandikwa. Ni kazi kubwa ambayo inafanyika na niwapongeze kwa dhati TRC. Kwa kweli nchi yetu baada ya zaidi ya miaka 60 iliyopita tulikuwa hatuna uzoefu wa kuwa tunajenga reli na hasa kujenga reli mpya kama hii. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ukilinganisha na wakati ambapo tulijenga reli chini ya mikono ya wakoloni na sasa ambapo tunajenga reli wenyewe, ni wazungu wanasema ni experience muhimu na nzuri sana kwetu. Ni uzoefu mkubwa sana ambao tumeupata, na kwa kweli pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema mara nyingi kwamba hata yeye haamini kuona mambo haya yanawezekana na yanatokea. Wengi tulikuwa hivyo kwa sababu wengi tumezaliwa kwenye kipindi ambacho nchi yetu haijajenga reli. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Niwapongeze sana TRC, niwapongeze sana wataalamu. Nimefurahi sana kuona vijana wetu wavulana kwa wasichana wapo kwenye hii miradi, wanapata uzoefu. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa hii miradi, nchi yetu tutakuwa na wataalamu ambao wanaweza sasa wakajenga reli zingine, ukiondoa hii reli ya kati itakapokuwa imekamilika.
Mtazamaji, bado tunaendelea na taarifa hii, na kitu kimoja ambacho hapana shaka utakuwa umekigundua mtazamaji ni kwamba wote, mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa pamoja na msemaji mkuu wa serikali, ukitazama yale ambayo ameyazungumza unashuhudia dhamira ya dhati kabisa ya serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara hii ikiwa ni awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utagundua dhamira ya dhati kabisa ya kuwaletea unafuu wa Tanzania katika eneo zima la usafiri na usafirishaji kupitia reli hapa nchini Tanzania, lakini pia nchi jirani. Na hii inachagizwa na ile thamani ambayo mpaka sasa imefikiwa ya uwekezaji wa serikali katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Zaidi ya trilioni 16 fedha za Kitanzania zimewekwa hapa mtazamaji, kuyatekeleza haya yote ambayo yanaonekana hapa, mambo mazuri yakiwa yanakuja. Msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa anakuja hapa na wito kwa Watanzania, kile ambacho tunapaswa kukifanya wakati huu ambapo serikali inapambana, inatifua huku na huku kuhakikisha ya kwamba mazuri yanakuja.
Cha kwanza Watanzania wajiandae, lakini mimi huwa napenda kusema cha kwanza Watanzania tuwaunge sana wabeba maono haya, viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri na vyombo vinavyotekeleza miradi hii, tuwaunge mkono. Hiyo moja. Lakini la pili ni kujiandaa. Ni muhimu sana tukajiandaa kunufaika na hizi fursa, kwa sababu wakati mwingine unaweza kutekeleza mradi mkubwa kama huu halafu umekamilika, watu wanashangaa. Leo hii hapa Dodoma patakuwa na bandari kavu, kutakuwa na kituo hapa itakuwa inashushwa mizigo. Tunajenga bandari kavu pale Kwara pale, tunajenga bandari kavu Isaka na maeneo mengine tutaweka bandari kavu nyingi iwezekanavyo. Hizi ni fursa ambazo Watanzania wanatakiwa wazitumie. Duniani kote, sehemu ambako inapita reli, reli inapita kwenye maeneo ya uwekezaji, ya uzalishaji. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa kwenye maeneo haya ya jirani na reli, kwanza tuhakikishe kama kuna fursa za kuzalisha mazao, maana hilo ndio kubwa ambalo sisi Watanzania tunaweza kulifanya. Tulifanye, tulime, kama ni mahindi, kama ni alizeti, kama ni karanga, kama ni kitu chochote ambacho kitasababisha Uzalishaji wako unufaike na fursa hii ya kuwepo kwa reli tufanye. Pili, wakati huu wa ujenzi kuna kazi ambazo zinaendana na kazi za ujenzi. Twende tukafanye. Najua vijana wetu wanaendelea kupata hizi kazi, wanazifanya. Tunashukuru sana serikali kwa hilo, lakini hizi kazi zitaendelea kadiri miradi inavyozidi kutekelezwa, tuendelee kuzitumia kadiri iwezekanavyo ili ziweze kubadilisha uchumi wetu. Lakini muhimu kuliko hayo yote ni namna gani sasa tutawianisha manufaa ya reli hii na maisha yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu hii ni kitu ambacho kitakuja kubadilisha maisha yetu. Kwa hivyo ni lazima tujiandae kisaikolojia kama nilivyosema, ni lazima tujiandae kutumia fursa zilizopo, tuiunge mkono serikali yetu ili itekeleze miradi kama hii mingi iwezekanavyo, na fursa zipo kwenye nchi yetu, tuitekeleze mingi, tujenge uchumi wetu na sisi wenyewe wa Tanzania tuwe na kipato katika ngazi ya mtu mmoja mmoja.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekutaarifu awali, tuko Ihumwa, hapa ni Marshalling Yard. Kama utakumbuka kile ambacho kimefanyika Kwala mkoani Pwani kule katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ndicho hasa kinafanyika hapa mtazamaji. Kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hapo, majengo haya tayari yamekwisha pata sura yake na kazi mbalimbali zikiendelea hapa, kazi za ujenzi wa mifumo ya maji taka na maji safi, lakini pia kazi za utandikaji zikiwa zinaendelea. Kama ambavyo unashuhudia, reli zimekwisha tandikwa na hatua chache zitafuata baada ya hapa kukamilisha katika eneo hilo. Wakati huu tukiwa tunazungumza hapa mtazamaji, tumekwisha fikia zaidi ya asilimia 83 katika utekelezaji wa kipande hiki chenye jumla ya kilomita 422 kwa maana ya njia kuu na njia za kupishania. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Dodoma, Ihumwa Marshalling Yard. Nisema asante na kwaheri kwa sasa mtazamaji, lakini kumbuka kazi iendelee, jiandae kuhesabiwa.